Lift it up.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu dada zaidi ya miaka 6 alikuwa na uvimbe tumboni.
Nini, nani huyo? Huyo mama?
Huyu mama.
Miaka 6.
Ndio mtume.
Aha.
Na wakati maombezi yanaendelea anasema uvimbe ulikuwa unacheza.
Ndio.
Na mara baada ya kucheza ulipomaliza maombi na uvimbe umetoweka.
Umetoweka.
Umetoweka mpaka
Mama, uvimbe ulikuwa unachezaje?
Ulikuwa unacheza hivi kama mtoto.
wakati Naomba.
Ndio.
Na ulikuwa unaweza kushika.
Ndio.
Tafuta sasa.
Siuoni.
Nani amekuponya?
Yesu.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu kaka kwa muda wa mwezi mmoja alikuwa anatumia ile gongo kutembelea.
Inua gongo juu baba. Inua juu.
Lakini leo mara baada ya maombi amechukua hatua na anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Nini imetokea?
Kijana alikuwa na mguu mmoja mrefu, mwingine ulikuwa ni
mmoja alikuwa mfupi, mmoja mrefu.
Kwa miaka 3.
Ndio.
Lakini sasa hivi baada ya maombi anaona amepata utofauti.
Fanya hivi. Alikuwa mrefu kabisa, ulikuwa mfupi kabisa.
Mmoja alikuwa mrefu, mwingine mfupi.
Mama yake anajua hapa. Ilikuwaje?
Yes, man.
Mguu ulikuwa mfupi kabisa.
Yes, mguu ulikuwa mfupi, ulikuwa umepanda kidogo na maumivu alikuwa yanamuuma kila mara. Tulikuwa tunahudhuria kanisani.
Nini kimetokea sasa?
Mguu umeshuka, tunamshukuru sana Yesu.
Na maumivu hamna tena?
Na maumivu yamepotea.
Kijana, maumivu hamna tena?
Ndio, hamna.
Unasikia vizuri?
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Tume muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Dada hapa kwa muda wa mwaka mmoja na nusu alikuwa na uvimbe tumboni.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombezi anatafuta uvimbe, hakuna kabisa.
Uvimbe ulikuwa wapi dada?
Be?
Uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa hapa.
Tafuta.
Haupo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigieni Yesu makofi mazuri.
Hapa.
Nini imetokea pale?
Mama kwa miaka 3 alikuwa na uvimbe sehemu ya haja kubwa.
Aha.
Anasema baada ya maombi hapa amesikia maumivu na amekimbia kujicheki.
Hamna uvimbe tena. Ameenda kucheki wapi?
Hakuna tena. Ameenda chooni mtume.
Mama, umecheki chooni?
Ndio.
Uvimbe ulikuwa wapi?
Haja kubwa.
Umetafuta?
Ndio, hamna.
Hamna tena.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama huyu kwa muda wa miaka 8 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia gongo.
ndio Liko wapi gongo? Inua juu, Inua juu gongo.
Huyu hapa.
Ndio.
Kwa muda wa miaka 8 alikuwa hawezi kutumia ile gongo.
Alikuwa hawezi kutembea bila gongo.
Alikuwa hawezi kutembea bila gongo.
Nini kimetokea?
Ametoka Dodoma pamoja na mume wake.
Na mume wake.
Na mume wake akiwa anatumia hili gongo.
Ndio.
Wameingia siku ya jana.
Ndio.
Na wakati anafika hapa pia alikuwa anatumia hili gongo.
Aha.
Baada tu ya maombi, sasa hivi amechukua hatua na anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa kutokea Bunda anasema naye alikuwa na uvimbe miaka 20.
Ndio.
Tumboni, lakini sasa hivi baada ya maombi anaangalia uvimbe hauoni.
Hauoni tena.
Hauoni tena.
Uvimbe ulikuwa wapi mama?
Be?
Uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa kwenye kizazi.
Tafuta.
Haupo.
Pigia Yesu makofi.
Tume, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea pale?
Huyu mtoto kwa miezi 3 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia haya magongo mawili.
Yuko wapi mtoto?
Huyu hapa na ametokea Muhimbili leo. Lakini mara baada ya maombi mtoto anatembea mwenyewe.
Alikuwa anatumia magongo mawili haya.
Magongo mawili mtume.
Nini kimetokea?
Sasa hivi mtoto anatembea mwenyewe.
Baba, huyo ni mwanao?
Mdogo wangu.
Mdogo wako alikuwa anatumia magongo.
Ndio.
Nini kimetokea sasa?
Anaweza kutembea sasa.
Alikuwa hawezi bila hayo.
Ndio.
Pigieni Yesu makofi kwa ajili ya mtoto. Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Sema nimepona.
Say I'm healed.
Nimefunguliwa.
I'm delivered.
Na nimebarikiwa.
And I'm blessed.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Father, I thank you for sign and And blessing upon Kwa jina la Yesu.
Baba, nakushukuru kwa uponyaji. ishara na miujiza na baraka juu ya watoto wako. In Jesus name. Amen. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.